Nimejaribu ku Google wanamuziki Twins Afrika, nikagundua kuna kundi moja tu linaitwa Q Twins, liko Afrika ya Kusini, alafu wanaobakia wanapatikana Tanzania, wanaitwa Chobis Twins.
Q Twins.
Shout out sana kwao kwa sababu ni twins ambao wamefanana, yani wamefanana kabisa. Mimi hapa sijui nani ni nani, ingawa majina najua yote mawili. Kwa kabla tujaanza, tutambuane kwanza.
Yaani tena tutambuane kwa deep. Yaani sio juu juu.
Deep.
Hatutaki masihara.
Ili mimi nijue mimi shabiki wangu anakuwa yupi, IK shabiki wake anakuwa yupi.
Yupi?
Kwa inabidi namgawane sasa hivi hapa.
Tunagawana lakini sasa majina sasa hivi tuanze kuyashika.
Sawa sawa, mimi naitwa Precious ambaye ni Doto.
Okay.
Okay.
Alafu pacha yeye ni Kailicious ambaye ni Kulwa.
Sasa
Lakini kwa pamoja Chobis Twins.
Chobis.
Ha.
Wewe unakaa na Mziwanda.
Na ndo mdogo.
Ulijuaje kuja kukaa na Mziwanda mwenzio? Wewe kaa na mkubwa mwenzio huyo.
Haina shida.
Haina shida.
Kailicious. Kwa hiyo Kailicious Precious full name ni akina nani?
Yeah.
Mtu ambaye sasa anakutazama ni Precious nani?
Actually, Precious mimi nilijipa mwenyewe.
Okay. Asante. Sema kweli mpenzi wa Mungu.
Ni jina la sanaa ambalo nilichagua kwa ajili ya sanaa.
Ah, okay. Kwa hiyo ni jina la sanaa sasa.
La sanaa. Na Kailicious nilimtengenezea pacha.
Okay.
Sasa.
Nilikuwa namwambia mimi nimejipa Precious.
Okay.
Sasa inabidi na wewe upate nickname ambayo itaendania na ya kwangu. So Precious ya kwangu na ina maana ya kawaida, maana ya Precious yenyewe.
Okay.
Kitu Precious yani like
Okay.
Yeah.
hivyo. Value.
Lakini pacha yeye tulitoa kwenye Kulwa tukaifanya kuwa Kaili. Kwa tukamalizia Kailicious.
Okay.
Okay.
Kailicious.
So ya kwake imetokana na Kulwa.
Kulwa.
Ya kwangu imebeba maana yenyewe Precious.
Sawa. Kuna Doto, kuna Kulwa, kuna hayo majina yenyewe ya cheti. Kwani kwa cheti kuna ni Kulwa fulani au ni jina?
Doto na Kulwa, lakini kwenye chat mimi ni Asma, pacha ni Mahasna.
Asma Mahasna.
Na Mahasna.
Eh?
Asma Mahasna.
Sawa, bado yani wanatupa jina nusu nusu, nataka jina zima. Mimi ni Irene Lawrence Haule.
Lote.
Timo Chelula.
Mimi Timothy Todos Chelula.
Aha, ndio nataka hivyo.
Alafu sasa hivi Doto kwanza kidogo kula break. Bora lako.
Mahasna Athmani Yusuf. Na yeye ni Asma Athman Yusuf.
Okay, Mahasna. Nice.
Ndio ndo full name.
Precious.
Kwa kweli Kailicious.
Kule tubaki huko.
Tubaki huko kwingine.
Hayo mengine bakini kwenye passport zenu mkianza kwenda kusafiri huko, si ndio?
Kule kwingine pagumu sana. Na sasa ilikuwaje mpaka ukaamua wewe nani Doto? I mean Precious.
Precious.
Kutaka ujiite Precious na ukafikiria kumuita dada yako Kailicious. Kwa nini singebaki Kulwa na Doto au hiyo Chobis Twins mkataka mtambue kwa majina mengine?
Chobis ni nickname ya marehemu baba yetu. Yeye ameshatutangulia mbele zake toka
Apumzike.
Tunapumzika kwa amani.
Apumzike kwa amani.
tuko darasa la 5. Mimi nilianza kuimba kabla ya pacha. Pacha yeye kidogo alichagua kozi ambayo ilimchukua muda mrefu sana akiwa na ilikuwa inamtaka muda yani kusoma sana, amesomea sheria.
Kumaliza. Okay.
Okay.
Mimi nilichukua business.
Kwa hiyo tuna mwanasheria wa showcase
Yeah.
Sasa kwenye business kidogo ungetwist ungekuja huku.
mpaka leo tumeshampata.
Kwa sababu tena huko tuendelee.
Kwa ikawa mimi ni rahisi yani kuchanganya, lakini pia mimi toka nipo mdogo, toka tupo wadogo wote tunapenda mziki, lakini mimi ndio nilikuwa hata ni msumbufu kwenye huo mziki.
Okay.
Okay.
Namshukuru Mungu ulezi wote hatujasumbua sana wazazi, lakini sehemu pekee ambayo nilisumbua kwa nikisikia mziki huko
Okay.
Hapa kaliki.
ukanikamatia huko.
Anakushika kwenye muziki.
Kwa hiyo ninapenda sana yani kuliko yeye. Naweza nikasema mimi nina ile nani zaidi.
Okay.
Ndio sababu hata nikaanza kuimba ukichanganya pia na kozi ambayo nilichukua. Kwa wakati naanza mziki sasa siwezi kutumia, sikufikiria kutumia Chobis peke yake kwa sababu ilikuwa ni jina la familia wote yani.
Ndio huo uko mwenyewe unafanya muziki kabla peke yako, okay?
Na niko mwenyewe, kwa hiyo nikaona nina huo uthamani wa kujiita Precious peke yangu.
Okay.
Hata sikushauriwa na mtu, kwa hiyo nikajipa hilo Precious Chobis.
Sasa kwenye familia kuna mtu yote kwenye familia amefanya muziki?
Yeah. Yupo.
Yupo. Ni nani?
Baba yetu mdogo Dully Sykes.
Muziki hauendi mbali. Yaani muziki
Unacheza mule mule.
Yeah, ni kweli.
na talent huwezi ukailazimisha. Kuna kizazi na kizazi lazima tu.
Okay, hapo sasa kidogo tumeanza kuelekea sasa.
Kwa hiyo mnatoka kwenye familia ya muziki.
Kwa familia ya muziki.
Yeah, 2019 ile ndo niliachia wimbo nilikuwa peke yangu. Toka ingia YouTube kwenye ile YouTube channel yetu. Wimbo wa kwanza kabisa kule chini kwa ni video niko peke yangu, inaitwa Kwa Nini.
2019. Kwa nini?
Okay.
Hiyo ndio ambayo niliachia nikiwa mwenyewe.
Uko peke yako? Ehe.
Kutokea hapo nikamsubiri pacha amalize kwanza, nikamwambia na hatukuwa tumepangilia kwamba tunataka kuimba wote. Lakini alipomaliza chuo alikuwa na time kidogo. Kuna siku nilikuwa na Show moja huko nimealikwa, nikamwambia nisindikize kwanza. Tupande tu wote pale tuimbe. Japo wimbo niliimba peke yangu lakini nilipanda naye jukwaani. Tukaperform. Sasa tulipata changamoto kidogo, watu wanashangaa, wanaangalia huko wanarudi huko kidogo inakuwa mtihani. Lakini ule upokeaji ulikuwa ni mkubwa.
Okay.
Na ile kwamba mapacha mmepanda mmefanana ilikuwa ni kama kivutio kwao, yani kikubwa.
Uniqueness. Yeah.
Nikamwambia unaona jinsi ambavyo watu wanatupokea tukiwa wote. Hebu tuimbe tu wote.
Tufanye kitu.
Kwa baada hapo ushawahi kufanya pia show peke yako ukalinganisha ukiwa mwenyewe stage na ukiwa na pacha inakuwaje?
Yeah, nishafanya peke yangu kama mara kadhaa ndo siku hiyo nikafanya naye. Kwa hiyo niliona ule upokeaji ni tukiwa wote, yani unakuwa ni mkubwa zaidi. Yeah.
Kailicious, sasa nawe baada ya kupanda stage ndo pacha alikufanya uanze kuimba au ulikuwa na malengo yako binafsi kwamba mimi yani huyu namlea tu timing. Nikimaliza hapa mimi nitamsurprise?
Na actually alikuwa ananiomba mara nyingi nyingi, lakini hakuwa kama hivyo anasema hakuwa serious sana kwamba ile kuning'ang'ania. Nikamjibu kitu bwana, ngoja nimalize. Ila kikweli haikuwa sana kwangu, unajua sheria miaka 6, kwa hiyo unawaza ile hapa nitakuwa advocate itakuwa nini, unasoma muda wote unawaza na kitu kingine. Kwa hiyo nilikuja kubadilisha baadaye kutokana na kuona tumepokelewa vizuri na ni kitu ambacho toka wadogo tunakifanya sana. Yaani tulikuwa tunaimba mashairi nini mashuleni kule. Tunatunga mashairi, kitokea event kuna mwalimu wetu wa Kiswahili alikuwa anatung'ang'ania sana huyo, yani tungeni shairi, kuna watu wa TAKUKURU wanakuja kwa mnatunga shairi zima hapo. Tunategemewa shule nzima kwenye kutunga mashairi na nini. Yeah.
Na shule mmesoma wapi? Shule ya msingi.
Mbagala.
Mbagala.
Mbagala sekondari.
Mbagala. Eh?
Ya msingi.
Shule ya msingi.
Huyu Kingugi, mimi Kiburugwa.
Yeah.
Hiyo zipo
Lakini mwanzoni
Yote ni
karibu.
tulianza yote
Mbagala hiyo.
Zote Mbagala.
Mbagala.
Sisi ni watoto wa Mbagala sana.
Tumekulia Mbagala.
Sasa ikawaje mkaa tofauti?
Unajua wanatokea sehemu ambako kuna ukumbi wa burudani.
Yeah, kabisa.
Lazima vitu vitokee.
The life.
Yani Mbagala kuna watu kwanza wana vibe.
Kwenyewe.
Yaani watu wa Mbagala.
Na nyie ndo kwenye ni ma queens wa Uswazi.
Wewe si unaona matukio kidogo yaani kule ndo nyumbani kabisa.
Ma queens wa Uswazi.
Yaani kabisa. Mimi najivunia, yani napenda sana Mbagala kusema kweli.
Okay.
Unaona wenyewe hata matukio mengi sasa hivi kampuni na tukio lake fulani nataka kuanzisha anaenda kuweka pale Zakiem Mbagala.
Unajua kule ndo kuna vibe, kule ndo kuna wenyewe.
Wanafuata vibe. Sasa kule kuna watu na vibe zao. Kwa hiyo mimi najivunia sana yani kuwa mtoto wa Mbagala.
Shule ya msingi hakukuwa na hivyo vitu.
Na msingi sana hatukuwa tuna nini.
Hatukufanya sana kama sekondari.
Kwa sekondari ndo mlianza.
Sekondari ndio tulifanya sana kwa kuandika mashairi, kuimba yale ikitokea, kuhamasisha TAKUKURU ile ilikuwa inakuja shule.
Na sekondari shule gani umesema?
Mbagala sekondari.
Mbagala sekondari. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo primary mlikuwa mko chuo tofauti.
Safi sana.
Sekondari ndo mkarudi pamoja.
Tulianza pamoja, tulikuwa mimi pacha na mtoto wa mama yetu mdogo. Kwa hiyo nilikuwa wengine walikuwa wanatuita mapacha watatu.
Okay.
Chanzo cha kutenganishwa bwana. Ilikuwa ikitokea umemchokoza mmoja.
Aha.
Kwa wote mnawachangia.
Umeumia. Yaani tutakuchangia, tutakupiga.
Yupi sasa alikuwa mkorofi zaidi?
Tutakupiga.
Doto.
Hatukuwa wagomvi kusema ukweli. Mimi tu ni mchangamfu zaidi, na vibe kuliko pacha, lakini sijawahi kuwa mgomvi.
Kwa kweli bora hiyo vibe ilipo pia mpaka kwenye ngumi, si ndio? Vibe ilipo kwenye
Hapo hapo najitetea. Sijawahi kuwa mgomvi. Ila ulikuwa ukichokoza mimi nawaka zaidi kuliko pacha.
Kuliko
na mpaka sasa hivi bado mnayo.
Na ndo mpaka leo yani mimi ni mkali zaidi, hata watoto nyumbani madoto kidogo wanarudi nyuma. Tofauti na pacha, yeye kidogo ukali hawezi kusema kweli, ni mpole. Kwa hiyo ilikuwa ukimchokoza mmoja yani tutakuchangia huyo mtoto tutampiga. Na sababu kubwa ilikuwa ni mama yetu mdogo. Ukirudi nyumbani umechokozwa. Mama mdogo kuna mtoto ametuchokoza. Simumpige.
Inakuwaje mpo wawili afu mmoja anawashinda?
Kwa nini anawachokoza watatu sasa hapo?
Atachokozwaje?
Ehe.
Kwa sababu na yule mwanae sasa.
Mnasema mko watatu afu mnachokoza.
Mtu mgomvi mpigeni tu, mfundisheni adabu.
Safi sana. Mama mdogo amesoma jeshi huyo.
Kwa hiyo
Mdogo.
Nataka kuanzia jeshi.
moment gani ambayo mnaikumbuka ambayo achana na zile ambazo zilikuwa yani like mara kwa mara zinatokea ambayo mlifanya mpaka baadaye sasa wazazi wakaona hapa sasa ni walimu ndio, yani mmoja alikuwa suspended kwanza, tuanzie hapo. Sije kama tunasema mmehama kumbe mmehamishwa na shule.
Tulihamishwa.
Ehe, kwa hiyo yani hiyo moment ilikuwa jambo unaikumbuka ya mwisho ulifanya mpaka mmoja wenu atenganishwe?
Sikumbuki sana.
Sio kubwa hivyo, ni just vile ugomvi wa mara kwa mara, ni ile mmepigana mmemchangia ile unakuwa mkubwa.
Mara kwa mara mtu akiwachokoza mmemchangia, unajua ukimchangia ugomvi unakuwa
Kwa hiyo mwalimu alimuomba tu mwenyewe, alimuita mama mdogo akamwomba, bwana, shule nyingine inajengwa ng'ambo ya pili mpya. Sasa ile Kingugi ilikuwa ni mpya. Kwa hiyo naomba ikikamilika tuwatenganishe, kama wawili waende kule,
Ehe.
yeah.
mmoja abaki huku. Na hawa mapacha sasa ndo watengane.
Tutengane.
Huyu mmoja angalia atafuata kule au atabaki huku. Kwa hiyo yule ndugu yetu Nuru anaitwa akaenda kule na pacha Kingugi.
Na yeye basi mkorofi sana, na yeye anakuwa huku kuna vibe.
Na wakaenda kule, kwa hiyo mimi nikabaki Kiburugwa huku peke yangu.
Kiburuga ambayo ilikuwa ni mpo darasa la ngapi kama mnakumbuka?
Tulitenganishwa tukiwa la pili mapema tu, ilikuwa la pili, darasa la
Pili ile.
Kwa mkawa mnausoma sasa kwenda sekondari pia.
pili, wadogo bado.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa shule ya msingi. Sekondari ama ambaye pia ashakuwachokoza mkaamua kwamba wewe sisi waulize huko.
Na haikusaidia kitu hata kule msingi. Haikusaidia kitu kwa sababu hizo shule unavuka tu barabara. Yaani mapumziko yale unaenda huku
Kwa hiyo ni yale yale.
Unavuka tu upande wa pili.
na huku geti zipo lakini hakuna ile limit kwamba wakivurugu asije Kingugi wala mtoto wa Kingugi asiende Kiburugwa.
Labda muda wa darasani, lakini ule muda wa kutoka ni free yani.
Muda wa darasani sawa. Lakini mapumziko ile vibe lile lile.
Kwa watu walikuwa wanaendelea kula kichapo vile vile.
Kabisa.
Unajua shule ya msingi mimi mpaka leo nashindaga kuelewa kitu kimoja. Shule ya msingi sijui ni utoto au ni nini. Ilikuwa mtu anasema kabisa tukitoka darasani.
Niko na wewe.
Na mkitoka darasani mnaenda kabisa kuchagua location mnapiga.
Ni utoto ule.
Nikikumbuka yani najiuliza ile ilikuwa nini,
Mnaputa, eka mchanga puta, unaputa hivi.
Ni utoto kwa sababu
kwa sababu mpaka unatoka bado una hasira tu. Mbona kama sasa hivi mtu akikwambia wewe unaweza ukapania baadaye, lakini baadaye ikawa yeye
Ukapoteza.
Ikaisha.
imetulia. Sasa nahisi ni utoto.
Sasa okay, sekondari sasa.
Yeah.
Baada ya zile performance na nini na nini. Tayari hapo mnajua baba mdogo ni mwanamuziki.
Yeah. Yeah.
Mnajua baba mdogo mwanamuziki.
Yeah.
Mlishakutamani kusema nataka siku moja sisi tufanye na baba mdogo, baba mdogo atuone kwamba sisi tunaweza kufanya kitu.
Tunakutana naye sana, tunaongea naye sana, anatushauri vitu vingi, na yeye ndo sasa hivi ametushauri kwamba mstick sana kufanya nyinyi wenyewe, msimame nyinyi kwanza kuliko muanze na kolabo. Ikifanya vizuri itaonekana kwa sababu ameimba na baba yao Dully
Yes.
Mdogo.
Sykes yuko pale.
Okay.
Mkifanya na Marioo itaonekana kwa sababu Marioo yuko pale ndani.
Yes.
Kwa hiyo ndo ameshauri sana sasa hivi tu stick wenyewe kwanza, tupate hit song kadhaa ambazo zenyewe kama wenyewe watu wameamini kwenye CHOBIS Twins sasa. Alafu ndo tunafanya collab.
Sasa kwa mara ya kwanza watu wameanza kuwatambua sana baada ya kuperform kwenye Yanga siku ya wananchi. Mlipataje nafasi?
Aha, hiyo ya wananchi ya mwaka huu.
No, yani ya kwanza kabisa ile.
Ya mwaka huu ile ya kwanza kabisa ile.
Ya kwanza kabisa.
Tulifanya wimbo wetu mmoja wa singeli unaitwa Unitue. Unashushuana fulani hivi mtu na mke mwenzie.
Hebu basi kwa tusikie hicho kionjo cha
Pacha
Ngoi mbona haraka?
singeli. Tusikie kwanza hicho kwamba ndio walipewa nafasi.
Yaani ngoja nikwambie.
Tusikie hicho kionjo mjomba. Tujue kwamba ndio walipewa nafasi kupitia wimbo.
Subiri kwanza. Kwanza wakati mko pale kabla nasema leo kungekuwa kuna singeli leo mimi ningeonyesha kazi.
Sasa tumeongea wawili. Tumeongea wawili ndugu yangu.
Akawa anataka kushika na box.
Akataka kushika meza.
Uwe na koo.
Siwezi kuliacha.
Uwe na koo. Friji lako ligandishe.
Ehe, ilikuwaje yani mpaka mkafanya singeli hiyo ya kupishana Unitue.
Hiyo ya Unitue hiyo. Tulianza kufanya Nimeloa. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa tuna wimbo wa kwanza, wa pili tukaona tunataka vibe. Tukasema tufanye hiyo.
Sasa wewe hapo tuanze hivyo.
Tukasema tufanye singeli moja hivi, tukatafuta idea, tukaona tufanye idea ya wadada, ujue zipo sana hizo sehemu zetu zile.
Hasa Mbagala.
Mtu kumchukulia mwenzie mtu wake alafu kina happen.
Malizia tu.
Kwa hiyo tukasema Pacha, yeye Pacha akachagua sehemu ya mke, ndo mke sasa.
Aka, mimi nani?
Mimi ndo mke, Pacha ndo kimada. Kwa hiyo
Patamu hapo.
Huyo kimada sasa.
Hii haimuhusu Winston.
Huyo kimada sasa.
Winston inabidi akae pembeni.
Yeah, kwa mimi nikaimba vipande kama ndo mke, Pacha yeye kama ndo ambaye kavamia ndoa yangu alafu anataka kuleta kujitanua. Kwa hiyo kaka yetu Haji Manara akaisikia ile singeli kwa bahati. Kwa akatu DM.
Okay.
Okay.
Akatuambia, nakumbuka aliandika mapacha warembo, naomba mnitafute tufanye kazi.
Okay.
Kipindi hicho hamfahamiani.
Tulifurahi sana. Kipindi hiko hatuja hata kidogo.
Wow.
Hata hatujawahi kugumiana hata kwenye event. Tunaenda kwenye matukio mengi lakini hatujawahi kugumiana naye hivi na hivi hata kipindi hiko.
Yaani message yenyewe imeingia, mimi naambia mama hii. Akanitumia message. Mama hebu acha uongo wewe.
Yeah, ilikuwa ni surprise kwa
Ilikuwa surprise.
Yeah.
kweli kwa sababu alitutafuta yani kabisa ile hakuna connection yoyote, si mtu labda kama kukutanisha naye mwenyewe tu moja kwa moja. Kwa hiyo ilikuwa ni
Kwa hiyo nataka kumwambia mtazamaji kwamba ukifanya kitu kizuri automatically unapata nafasi.
yeah, kikubwa ni kuomba Mungu.
Yeah.
Kikubwa ni kuomba Mungu kionekane, yeah.
Kama muda wako umefika utafika, yani
Yes.
Kwa sababu kuna unaweza ukafanya vitu vizuri lakini kama Mungu anasema subiri hapo, unasubiria.
hamna wa kusema.
Sasa ule muda ambao Mungu alikuwa anasema tusubiri ili muimbe ndo sasa hivi. Maana naona anazidi kuniangalia sana. Imbeni kidogo hiyo singeli hiyo.
Nataka nisikie hiyo mishushu ya kimada na mke.
Umenishinda tabia shogangu nitue. Naona imekuwa shida tangu nijue. Huyo kwangu kashafika usinisumbue.
Kwangu habanduki hata uroge kwa ndumba na ndele. Afu ndo ananishishua.
Mungu aliumba Adamu na Hawa, wala kuumba Adamu na huyo. Kwanza kizuri kula na ndugu yako, kusema kweli kanivutia bwana wako, eti fyoko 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 kakuvutia bwana wangu.
Kwa hiyo inashushwana. Iko kwenye YouTube channel yetu ya Chobis Twins, lakini ipo audio.
Eh.
Sio video bado.
Hebu bana, mimi sikubali.
Ila ina vibe sana.
Mimi nataka chezeni kiza kidogo bwana.
Hiyo unitue.
Mimi nilisema bana tushike meza mwanzo.
Eh, unitue Subiri, meza tutashika. Si muda wa kushika meza.
Ah, mimi leo hapana kwa hivi ambavyo nimependeza.
Nani mfalme Mtazamaji, wanaitwa Chobis Twins. Ni miongoni mwa wadada warembo mapacha ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuimba na Mwenyezi Mungu amewapa vipaji.
Yaani hawa wanaongoza kuwa wanamuziki mapacha ambao ni wasomi, wako kote kote, kufanya biashara, kufanya kazi, wasomi. Alafu mengine malizia.
Nimechukua hiyo. Wanamuziki mapacha wasomi.
Wasomi.
Rekodi yenu iko pale. Sasa mwanangu umetisha.
Hapana, wewe umetisha sana.
Umeua.
Pale mwisho, yani anayecheka mwishoni,
Tumefunika.
Tumefunika.
anayecheka mwishoni ndo ambaye anacheka vizuri. Yaani anayecheka mwishoni.
Sema wewe ujambo. Kulikuwa unasubiria subiria tu unasubiria subiria ukasema kuna sehemu mtamnyoosha.
Ya mzuka wa London.
Sawa.